Au hali gani mpenzi na mdau wa soka hasa mpira wa miguu, anatumai ubuheri wa afya, anaendelea na shughuli zako kama kawaida kama ulivyozipangilia. Leo hii tunakuja kutazamia katika kikosi cha Simba Sports Club. Sasa tukiangalia kwa sasa tunaelekea katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo unaokwenda kufunguliwa mwezi huu wa 12 siku ya tarehe 16 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumamosi. Katika kikosi cha Simba Sports Club tunatazama wameweza kutoa orodha na listi ya wachezaji ambao itahitaji kuwasajili na inahitaji huduma yao katika kipindi hiki ambacho wanashiriki michuano mbalimbali hasa ya kimataifa pamoja na michuano ya ndani. Kabisa kabisa tukianza tunatazama kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kunasa saini ya mchezaji nguli na mchezaji mwenye ubora katika bara la Afrika anayekwenda kwa jina la Eric Mbogosam anayetokea huko nchini Chad anakipiga katika nchi ya Morocco. Lakini pia kikosi cha Simba Sports Club na uongozi wake kwa sasa wanawinda saini ya mchezaji Fiston Kalala Mayele anayekipiga katika klabu ya Pyramid ya kutokea huko nchini Misri. Na kila mmoja anajua uwezo wa Fiston Mayele, jinsi gani anavyoweza kushinda magoli katika michezo mbalimbali anayoicheza. Mpaka sasa ni mchezaji tishio katika bara la Afrika, na tukitazama alikuwa katika listi ya wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora katika bara la Afrika akishindanishwa na Peter Shalulile kutoka timu ya Mamelodi iliyopo South Africa, pamoja na Percy Tau ambaye pia ni mchezaji tishio anayekipiga katika klabu ya Al Ahly ya kutokea huko nchini Misri. Katika kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa wapo katika mazungumzo na mchezaji huyo anayekwenda kwa jina la Fiston Kalala Mayele ambaye ni tishio katika bara la Afrika na ni mchezaji mwenye spidi, mwenye nguvu na mwenye uwezo na mwenye focus hasa pale anapokuwa na mpira katika kutafuta goli na kuipa timu yake ushindi. Fiston Mayele tumeweza kutazama michezo yake mingi hasa kipindi yupo katika klabu ya Dar Young African ya nchini Tanzania. Alikuwa ni mchezaji mzuri na mwenye ubora kasa katika kushinda magoli na kuipa timu yake ushindi. Leo hii sasa kocha Benchika ameamua kuhitaji saini yake na aweze kuitumikia klabu ya Simba Sports Club ili aweze kufika malengo anayoyahitaji na kuipa ubingwa Simba Sports Club na kuipa mafanikio yaliyokuwa makubwa katika kipindi chote atakachokuwa akiongoza timu hiyo kama kocha mkuu. Na tukitazama ni sasa tu ana wiki mbili na Simba Sports Club imekuwa ya moto na imekuwa timu tishio hasa katika michezo yake iliyoweza kuicheza ya hivi karibuni dhidi ya Wydad Athletic Club. Wameweza kufanya makubwa na wameweza kuleta upinzani katika mchezo huo. Kwa sasa tutegemee nini kwa kocha Benchika endapo atapata saini ya mchezaji huyo ambaye kwa sasa tayari mazungumzo yamefikia asilimia 97 ili aweze kutia saini katika klabu ya Simba Sports Club iliyopo Tanzania na inayoshiriki michuano mbalimbali. Hasa tunavyojua Simba ni timu kubwa katika bara la Afrika, hakuna asiyeweza kuijua katika bara hili, hasa timu kubwa kubwa akiwemo Raja Casablanca, Wydad Athletic Club, akiwepo Al Ahly, akiwepo Pyramid pia, akiwepo Zamalek. Zote hizo zinamjua Simba Sports Club kuwa ni timu kubwa katika bara la Afrika na ina uwezo mkubwa hasa pale inapokutana na timu kubwa katika michuano mbalimbali na katika michezo mbalimbali inaweza kushiriki. Tutegemee nini kutoka kwa Kalala Mayele baada ya kutia saini katika klabu ya Simba Sports Club? Tutegemee makubwa na tutegemee Simba itakuwa ni timu yenye mabadiliko hasa pale Kalala Mayele atakapoweza kuwa na formation nzuri akiungana na wachezaji wenzake akiwepo Jean Baleke, Chama, akiwepo Ntibazokiza na wachezaji wengine na Kibu Dennis ambaye ni mkata umeme pia na mwenye spidi kulinganisha na Kalala Mayele. Tutegemee nini kutoka kwa Mayele na tutegemee nini kutoka kwa kocha Benchika baada ya kupata saini ya mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele anakipiga katika klabu ya Pyramid huko nchini Misri. Tutegemee mazuri, tutegemee makubwa katika klabu ya Simba na tutegemee ushindi na ubingwa katika michuano mbalimbali. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani, lakini pia usahau kushare, kulike na comment kipi unapenda tukifanye na kipi tukiongeze katika taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Asante kwa kusikiliza na kutazama Semaji la CAF TV.